Wanafeli. Kwa sababu gani? Yupo Matola pale. Yaani kinachowafelisha makocha Simba ni wale makocha wazao wanaobaki pale. Wale wanatengeneza madaraja. Wanatengeneza madaraja mwanangu wa wachezaji. Kwani Matola yeye ana mbinu gani mpya aliyo apply pale? Sasa amejifunza kutoka kwa makocha wao. Sasa unajikutana kwamba Matola yuko pale kama nani? Wakati kocha mpya akija anakuja na benchi la ufundi lote la kwake, anakuja nalo mbana aliweka pale. Matola anakuwa kocha msaidizi kivuli ambaye hashirikiane naye. Kuna kipindi Kivuli, kuna kipindi hadi Benchika aliwahi kulalamika kwamba kocha msaidizi anipi ushirikiano.
Kocha msaidizi afu kivuli.
Sio, unanielewa? Ina maana tafsiri yake ni yeye anatamani wa makocha wafeli ili apewe Simba. Kwa tayari sasa hivi Simba anayo mkononi, wamwachie. Leseni si anayo. Sana deserve kuwa kocha, wamwache. Ukileta kocha mpya, kocha atahitaji hata labda wiki ya kusoma tabia za wachezaji. Atambue nani mkorofi, nani mpole, nani mvumilivu, nani anakata tamaa haraka, nani ambaye anapokea maelekezo yangu kirahisi, nani ambaye anapokea maelekezo yangu kwa kazi. Sio, unanielewa? Atahitaji muda wa kuapply mbinu zake. Muda tunao shehe, muda hautoshi. Kama Matola amefiti na ana qualification, wampe timu. Mimi naona fresh. Shida ya Simba sio makocha, wachezaji.